Mimi ulipompenda yule kijana, mimi kiukweli mtoto wangu mimi sikutaka kiukweli. Nilimwangalia yule mtoto na wewe nikaona hamfanani kabisa, lakini kwa kuwa wewe umependa, mimi sikuwa na budi kwa sababu nakupenda. Ulichokipenda wewe lazima nami nikipende. Ndio maana tumeridhia na tukakuozesha, na hatukuingilia mahusiano yenu hata siku moja. Na uliporudi mwenyewe, sawa, karibu, umefika nyumbani, hapa ndio kwenu, jisikie uko huru. Ukikaa ukifikiria chochote kile, utasema mwanangu uko nyumbani, karibu. Jisikie uko huru, huzuni zote ziishe. Karibu mwanangu, sawa?
Asante mama.
Karibu uko nyumbani kabisa, jisikie huru kabisa, furaha yako irudi kama kitambo.
Nashukuru mama.
Pigia simu mjombako, tutaongea maneno mawili matatu, alafu tupange siku ya kufanya shopping. Sawa mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Si utaenda hivi hivi karibuni tayari?
Nitaenda.
Haina haja kupoteza muda. Acha nimpigie simu mjomba wako tuongee ongee, alafu tutakufanyia shopping uende. Pita, mlango uko wazi.
Ingia, ingia, ingia. Odi.
Karibu, pita, uko wazi.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Shikamoo mama.
Nani mama wako? Mimi naweza zaa mtoto kama wewe?
Samahani mama. Tunaomba uketi mama.
Kae kaeni.
Asante. Tukae rafiki yangu. Sawa.
Jana ni kitu gani kilichokuleta hapa wewe? Umefuata nini hapa?
Samahani mama, vipi mke wangu hajambo?
Mke wako? Mke wako nani wewe?
Namaanisha Aisha.
Aisha, sasa ni mimi nikuulize wewe. Ako wapi mtoto wangu?
Ilitokea tu nikamkosa nyumbani kwangu, ndo maana nikatembea hapa nyumbani kwao, pengine naweza nikamuona.
Sasa nisikilize kijana. Kwanza iwe mwanzo na mwisho wewe kuja hapa kutafuta mkeo. Huna mke hapa. Tumekuozesha, yamekushinda. Angalia maisha yako.
Lakini ndio mama, nakufahamu, lakini sina kibaya nilichokifanya mama.
Unanielewa? Unanielewa? Ni kitu gani ulichomfanya huko mpaka ukamkosa nyumbani? Ndio utembee ukuje hapa.
Mimi sikijui, ndio maana
Ni kitu gani kilichoendelea huko na kuuliza?
mimi sikijui mama, ndio maana nimekuja kwao, pengine naweza nikafahamu jambo.
Kama mambo yalikuwa sawa, ni kitu gani chenye kimefanya wewe hujui chochote mpaka leo uje unamtafuta hapa? Sasa nisikilize, kaa mbali na mtoto wangu. Kaa mbali na mtoto wangu.
Wamaanisha nini mama?
Nimekwambia kaa mbali na mtoto wangu. Na usirudi tena hapa kutafuta mke wako. Hebu jiangalie wewe. Wewe na mtoto wangu ni wapi na wapi? Uko na hadhi ya kuwa na mtoto wangu wewe?
Nisamehe mama yangu.
Mimi sio mama yako. Tena kuniita mama yangu unakosea.
Toka uende na hapa sikutaki tena.
Mama, usinifukuze, Aisha ndio faraja ya maisha yangu. Siwezi nikaishi bila Aisha mama.
Amtafute basi.
Aisha nampenda sana.
Mtafute kama utampata.
Kwani amekwenda wapi?
Sijui. Sijui. Tena wewe kijana, umeharibu maisha ya mtoto wangu. Umeharibu maisha ya mtoto wangu. Kaa mbali. Na hilo guu lako hilo likitoka kwa huo mlango likienda, lisirudi tena hapa. Na nisilione tena. Unanielewa? Mimi hata wakati umekuja mimi alikuwa sijakupenda wewe, ni yeye amekupenda. Mimi hata sikuwahi kukupenda, amekupenda. Tulikubali kwa sababu tunataka kumridhisha mtoto wetu. Yalipokushinda, kaa mbali naye. Wakati umemoa kuna siku tumeingilia sisi. Kuna siku tumekuja kwako. Amerudi mwenyewe. Sasa kaa mbali na mtoto wangu. Kaa huko na huo umaskini wako na mawazo yako dhaifu, kaa huko.
Mama, kwa hiyo wanaambia umaskini wangu ndio kikwazo kikubwa kilichomfanya mke wangu anikimbie.
Umaskini, mawazo dhaifu, yaliyobaki unajua mwenyewe.
Rafiki yangu, naomba tuondoke.
Tena toka, tokeni.
Naomba tuondoke.
We kijana, we kijana, wewe ni mjuaji sana wa kupeleka peleka watu kwa manyumba ya watu, si ndio?
Tuondoke tu, tuondoke. Samahani mama, huyu ni rafiki yangu tokea kitambo. Sasa sikuona ubaya wowote kuja naye hapa kwa sababu ameniambia mkewe katoroka. Sasa ndio maana nimemleta hapa.
Mke wake akitoroka wewe amekuhusu nini? Wewe ni mshenga ama ni nani kwake?
Samahani mama. Samahani mama yangu, sikujua kama angetokea haya.
Atokeni, tokeni, tokeni, tokeni na huo umaskini wenu.
Rafiki yangu, rafiki yangu, tuondoke rafiki yangu. Rafiki yangu tuondoke.
Tena tokeni kabla sijawaitia mwizi.
Tuondoke rafiki yangu.
Tawaitania sasa hivi.
Samahani mama.
Asante mama.
Tokeni huko. Mmeleta matusi. Nendeni na matusi zenu. Ah. Chefu chefu tu.
Rafiki yangu,
Ndio rafiki yangu.
ninahuzunika sana.
Mambo kawaida rafiki yangu katika maisha.
Kumbe umaskini ni kitu kibaya kama hivi.
Kwani haujui ndugu yangu, ukiwa maskini katika hii dunia ya sasa hauna thamani kwa wanadamu.
Kumbe kilichomfanya mke wangu anikimbie ni umaskini.
Ndiyo, tungekuwa na pesa hatungedhalilishwa hivi.
Angalia, kumbe umaskini unaweza ukawa sababu ya wewe kushindwa hata kuvimiliki vile unavyovipenda.
Ni kweli ndugu yangu.
Angalia jinsi ninavyompenda mke wangu kama vile eti kumbe ananikimbia kisa ni umaskini.
Wanawake wa siku hizi hawajali hisia za mtu.
Sasa sikiza rafiki yangu,
Ndio.
huwezi ukajua kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia wapi kufanikiwa maisha yako.
Ni kweli.
Mimi siwezi nikadhalilika kama hivi alafu niendelee kuishi hapa. Maisha ya mashambani siwezi nikaendelea nayo.
Ndio.
Niko na akili nyingine.
Ndio.
Mimi naona niondoke hapa niende mjini.
Tuondoke ama ondoke rafiki yangu?
Ukipenda unaweza ukanifuata, maana mimi mawazo yangu yananipa kwamba mjini ndiko na nitakakofanikiwa maisha yangu pengine. Sasa na wewe kama umeona kwamba unifuate, basi itakuwa vizuri. Wajua ulipo wewe ndio furaha yangu mimi, na ndipo mimi ndio furaha yako wewe.
Kweli. Ndio furaha yangu mimi. Ni kweli.
Kwa hiyo sidhani kama nina muda wa kupoteza wa kuendelea kuishi tena huku mashambani.
Ni kweli rafiki yangu, mimi naamini tukiacha haya maisha ya shambani tukienda mjini rafiki yangu, heshima yetu itarudi.
Nakupenda sana kwa sababu unapenda kunipa moyo.
Hata mimi vile vile. Twende rafiki yangu, twende. Twende rafiki yangu.